Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lillahi hamda shakirin wassalatu wassalamu ala khairi mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zanguni, nimepewa dakika chache kuzungumza baadhi ya vile ambavyo sisi tumechukua katika malezi ya mlezi wetu, ustadhi wetu, Ustadh Alhad Ibn Omar Kawambwa. Kwa hakika mimi niseme sikuwahi kumwona mtu wa ajabu. Lugha fupi, kana al-ustadhu zahida. Nikae kwenye nukta hiyo tu. Ustadhi alikuwa dunia kwake ilikuwa sio kitu, alikuwa na zuhudi ya hali ya juu. Unafikia mahala mpaka unamshangaa kumuuliza ustadhi, hichi unachokifanya sawa sawa? Anasema sawa sawa. Nitoe mfano, tukitoka Msasani kule miaka hiyo ya 80 tunasoma, tukishamaliza masomo tunarudi naye mpaka Magomeni Tadhamun, na tunamweka anapumzika kidogo, alafu tunabeba tena begi lake mpaka kituo kingine mjini. Mwendo huo kutoka kule Msasani mpaka Masjidi Raudha ilikuwa ni kwa mguu. Sasa maajabu ya sehemu ndogo tu. Kuna siku moja tunakwenda tunarudi jioni, kuna gari ikasimama katikati ya barabara, ikatupigia honi. Ustadhi akamwambia nini? Akamwambia ingieni, twendeni, niwachukue kidogo. Akasema nenda bwana. Mimi nikamshangaa ustadhi, tumetoka kule Msasani tuko hapa ni kwanza drive in, huyu anataka kutupeleka Magomeni. Akasema wewe vipi Ahmadi? Nenda bwana. Anamwambia dereva ondoka bwana. Yule dereva akasema asante bwana, akatia gea akaondoka. Kwa kweli siku hiyo mimi nilimshangaa sana. Nikasema ustadhi, inakuwaje? Huyu anataka kutupunguzia safari twende Magomeni, na sisi kutoka Magomeni bado tunakwenda Jangwani mpaka Kisutu kwa mguu. Sasa huoni katupunguzia? Anasema wewe nawe kila siku nakufundisha hadithi ya Mtume utakuhifadhi. Naambia hadithi gani hiyo? Mtume anasema izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda an-nasi yuhibbuka an-nas. Mtume ndicho anachokisema hicho. Ahmad, yuko wapi wewe? Nikamwambia kweli. Basi nakuwa mpole. Saa nyingine mimi nataka niteleze kwenye njia kidogo, nimvute ustadhi, bwana wewe unataka kusafiri, si bora ufanye mpango kidogo, pige pige milango hodi, na mtania wakati mwingine. Ananiambia, anacheka sana, anasema wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Ndio jibu alikuwa ananijibu. Sendi kugonga mlango wa mtu yoyote, nikataka nauli au pesa ya safari kwenda kokote, Mungu mwenyewe ataleta. Mimi namuuliza, unajua tulikuwa wakati mwingine tunamtania, anafanya kama marafiki zake. Nikamwambia wewe bwana, wewe nawe unakuwa kama bwegebwege, sio mtu wa mjini, wewe umezaliwa hapa, umekulia hapa ustadhi. Yaani watu wanachukua chukua mahela huko mizigo juu kwa juu. Sasa akacheka sana, akasema alafu wanavitumia wapi? Ananiuliza. Nikamwambia wanatumia duniani. Bas khalas. Alinijibu hivyo hivyo, khalas. Nikamwambia yeye ndio, lakini sikishatumia. Akaniambia Ahmad, unatakiwa umweke Mwenyezi Mungu ndani ya moyo, atakufanyia wepesi kila jambo lako. Kwa kweli sisi wengine tumechukua zuhudi hiyo kwa uchache mno, amalia kutoka kwake ni vitendo hasa. Mimi safari naye mpaka Mombasa, Namwangalia wakati mwingine hatuna pesa hata ya kula mfukoni, wala hakwambii kwamba hatuna pesa. Mnazunguka tu, mnazunguka, mnazunguka. Mimi namcheki bwana, mbona time ya kula inapita? Nasema unataka nini wewe? Ushanijua. Nikamwambia nataka msosi, sasa utakula sasa hivi. Basi tunakwenda hotelini, ala ustadhi njoo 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 bwana. Wapi chakula hao? Sasa ustadhi, sasa tutalipa hii? Anasema atalipa Mungu. Basi tunakula Mombasa, tunaondoka. Alafu anaambia sikukwambia kwamba tutafanya vitu vyote na Mungu atafanyaje? Nikamwambia naona, nashuhudia kweli. Kwa hiyo hali hiyo ndiyo hali ya maisha yake ustadhi. Sikuwahi kumuona katika miaka 17 niliyomwambata, kuwa naye karibu kabisa, tabia yake yeye kwa mtu mwingine. Ustadhi alikuwa anafungua milango kwa kila mwanafunzi. Si rahisi kujua nani anapendwa katika sisi. Yaani alikuwa anaweza kukupa usiri ukaingia ukajaa, alafu akakujaza ukasema mimi tu ndio ustadhi ananipa nafasi hii, hampi mwingine. Na mwingine naye anafanywa hivyo hivyo, na mwingine hata mkiwa 20. Ni vitu vya ajabu alikuwa navyo bwana yule, Mwenyezi Mungu amrahamu. Sote tulikuwa tunasema mimi napendwa. Kasim alikuwa anasema mimi napendwa zaidi. Ustadh Salum anasema mimi napendwa sana kuliko watu wote. Ustadh Hamis Kifurufuru napendwa zaidi. Ustadh Isa, mimi mbona inaonekana kuna vitu hapa hatuvijui tu, mbona katufungulia mlango, kila mtu anampokea vizuri na anakupa nafasi kama rafiki yake. Sio rahisi ukai kama na ustadhi kama unakaa na shekhe, hapana. Na yeye alikuwa anakataa. Ukipoteza maneno ukisema shekhe bwana, mashekhe wapo, mimi nabaki kwenye ustadhi, anarudi kule kule chini. Hali hiyo ilikuwa inatufanya tumwambate sana ustadhi kwamba rafiki yetu. Alafu kikubwa zaidi ambacho mashekhe wengi nafikiri hawana, anaweza akahangaika na shekhe na ustadhi na mwanafunzi miaka kama sisi 17, tumesoma nahau, tumesoma fiqh, tumesoma hadithi, tumesoma vitu vyote, tumesoma lugha, tafsiri za Qur'an. Lakini akifika mahala anakutizama, anakuambia wewe sasa nenda kasome. Sema kwani mimi? Anaambia wewe nenda kasome. Hii nafasi kwa mashehe zetu, ndugu zanguni, haiwi nyepesi, kwamba mtu kakaa na wewe miaka 10, 15, 17, alafu akwambie nenda kasome kule, nenda kasome kwa yule. Mimi aliniambia bwana nenda Lamu, wenzako nawaambia waende Lamu. Nikamwambia mimi kwa mazingira yangu siwezi kuondoka nyumbani na bibi mkubwa hali yake si nzuri. Akasema kweli basi kweli. Kwa hiyo watu wa Lamu walipokwenda Lamu, kina Sheikh Salum mimi sikuwemo, lakini alikuwa anaonyesha kwanza mapenzi kwamba mimi nakufikisha hapa, alafu nenda kaongeze kule. Mimi ustadhi alikuwa ananiambia mimi ni ustadhi tu, nenda sasa, nenda kwa mashekhe kasome. Haya ndio maneno yake, na wallahi kafundisha katika marhala ya chini wanafunzi lukuki, wanafunzi wengi sana tumefaidika. Mwenyezi Mungu amrahamu na alifanya kaburi lake katika viwanja vya pepo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.